Bwana, nimetaka nisahau kitu bwana.
Unalo?
Bwana ndugu yangu.
Ndio.
Bwana striker sasa hivi ndugu yangu nasikia nje ya uwanja na tabia yake si nzuri.
Ah,
Nani?
Ndio anakosa sana magoli siku hizi striker wetu.
nani huyo?
Striker wetu mjui.
Nje ya uwanja tabia.
Mpambanaji mzee wa kuna niliu.
Ah, ah, imekuwaje tena?
Nasikia. Nasikia bwana nje, yaani anasema sasa hivi nje ya uwanja huko. Nje ya TOTOZ.
Bwana eh.
Alafu sasa yeye abagui achagui.
Eh?
Atakayemzika mjui.
We.
Hiyo ndo style alokuja nayo sasa hivi.
Ndio style iliyokuja nayo ya nje ya uwanja. Ndio maana naona sasa hivi performance yake imekuwa tofauti na alivyokuja.
Kiwango kimeshuka.
Kimepungua sana yeye. Kwa sababu anasema ni yani yeye anaambiwa ni yeye hata unajua unauza gazi na nilio zile unakiwa karanga si nani wale sio yeye kikitazama tu ile score chochote.
Mm. Eh, eh.
Momo nenda.
Na kifushe yeye
Furushi
Kifurushi.
hadi anapita nao yani score chochote.
Ahmed acha kuchochea.
Hadi nakwambia kweli
Momo aende.
inaitwa kifurushi.
abagui achagui.
Eh, kifurushi.
Nakwambia kweli yani abagui achagui.
Kuna cha wiki.
Striker huyo.
Wewe mwangalie, unajua kuna wakati unajua zamani alikuwa mtu ambaye ukipambana naye ule ushibe.
Eh. Ah.
Sasa hivi watoto yani sasa hivi kidogo tu katoka kwenye reli na kagusa kidogo kaanguka hapa na Mbagala, yani kagusa kidogo kaanguka hapa na Mbagala. Sehemu ya yani zamani kwa mguu na nguvu kulia, kushoto na nguvu.
Eh.
Sasa hivi sasa watu wakaambia bwana mtu ni baba mzee kule, nikamwambia huyo tutatumia maombi, tutatumia huyo atakaye aache hizo tabia zake. Maki mwisho sasa atamchosha yule padri na yule nani askofu watu yule mchungaji yule.
Ah.
Mdomo sasa utamuuma kwa kuomba. Kumbe madhaifu anao mwenyewe TOTOZ. Afu wanamwangamiza jua nini?
Lakini mbona anaonekana mpole?
Eh.
Sababu ya Isaac unajua wapole.
Anaonekana mpole kama hata
Wanaomwangamiza ni
Kwa sababu unaambiwa
hayo mambo hana, kama unamsingizia tu.
si mtu wa pombe, ana starehe yote.
mm.
Ila
Na unajua nchi yake na yetu kwa watoto wazuri nchi yetu inaongoza.
Mm.
Kwa kila anayemuona yeye viewers kwake.
Kwa kuchikuchi otae sana.
Kila anayemuona kaka na mbramo kama Shakira. Yeye pita naye tu. Iza ndani kabisa nakupa ndo sababu. Maka watu wasije kushika tu wachawi hapa. Ndo sababu hiyo kubwa. Na ndio hata hizo nalalamikia kwamba huyu mtu bana too much pilipili.